Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wanasayansi Marekani wakaribia kupata mafanikio katika matibabu ya saratani baada ya majaribio ya uchunguzi mpya wa kupima damu. Habari njema nayo nchini Uganda baada ya nchi hiyo kupata mashine mpya ya mionzi yenye thamani ya dola 800,000 itakayosaidia kwenye matibabu ya saratani. Zambia inakabiliwa na mlipuko wa kipindupindu uliosababisha vifo vya zaidi ya watu 70 na wagonjwa zaidi ya 3,000.
Na katika michezo, bingwa wa soka duniani Pele alazwa hospitalini. Madaktari wake wanasema ana uchovu tu.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Wanasayansi nchini Marekani wanakaribia kupata mafanikio katika matibabu ya saratani baada ya kufanya majaribio ya uchunguzi mpya wa kupima damu ya aina 8 ya saratani zinazoathiri sana watu. Uchunguzi huu umegundua 70% ya saratani, lakini watafiti wanasema bado kuna haja ya kufanya uchunguzi zaidi kuthibitisha jambo hili. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Kila mwaka zaidi ya watu milioni 14 duniani kote hugunduliwa kuwa na saratani. Kila ugonjwa huu unapogunduliwa mapema na kutibiwa, mara nyingi huwa ndio hupona. Upimaji huu wa damu unaitwa utafutaji wa saratani. Hii ni njia mpya ya kuangalia asili nasaba, yani DNA na protini ambayo saratani hutoa na kuingia kwenye mishipa ya damu. Kulipimwa aina 8 ya saratani ikiwemo ovari, kongosho na mapafu kutoka kwa zaidi ya wagonjwa wa saratani 1,000 ambao wagonjwa 7 kwa kila wagonjwa 10 waligunduliwa kwa uhakika kuwa wana saratani. Watafiti wa chuo kikuu cha Hopkins Baltimore wanasema kuna umuhimu wa kufanya uchunguzi zaidi na wanaanza majaribio kuwapima watu kwa ajili ya saratani, watu ambao hawana ugonjwa huu. Wamesema upimaji huu unaweza kusaidia sana vifo vinavyosababishwa na saratani. Wataalamu wa nchini Uingereza wanasema mbinu hii ina uwezo mkubwa sana.
I look forward to a time in 10 years where we all go to the pharmacy, we buy our shampoo, we get a blood test, and we get on with our lives.
Natarajia utafika wakati katika kipindi cha miaka 10 ijayo tunaweza kwenda duka la dawa kununua kitu kama sabuni, na hapo tukaweza kupimwa damu na kuendelea na maisha.
And the NHS is spending more money diagnosing than treating disease, because if we can diagnose it early, then we can treat it sooner.
Maradhi yakigundulika mapema, tunaweza kuyatibu haraka.
Lengo la wanasayansi ni kuwapima watu kila mwaka. Saratani ikigunduliwa mapema inaweza kutibiwa na hivyo kuokoa maisha ya watu. Suluma Kasim, BBC.
Tukiwa katika suala hili hili la maradhi ya saratani, baada ya karibu miaka miwili ya kusubiri, hospitali kuu ya Mulago katika mji mkuu Kampala, Uganda, hatimaye imeweza kupata mashine ambayo itakuwa ni habari njema kwa wagonjwa wote wa saratani. Mashine ya awali na ya pekee nchini iliharibika mapema mwaka 2016. Ilichukua miaka miwili kujenga vyumba vinavyofaa kuruhusu mionzi kutumika na kupata idhini ya shirika la kimataifa la nguvu za atomiki. Isaac Mumena ana maelezo zaidi kutoka Uganda.
Wagonjwa wapya 7,000 wanafika katika kliniki hii ya taasisi ya saratani mjini Kampala kila mwaka. Hawa ni baadhi yao na wamekuwa wakisubiri matibabu kupitia mionzi kwa karibu miaka miwili. Mashini ya zamani ambayo ilitumika kwa muda wa miaka 21 iliharibika mwaka 2016. Mashini mpya ya mionzi imepunguza muda wa kutibu kutoka dakika chache kwa kila kipindi hadi sekunde. Tumetembelea hosteli ya wagonjwa wa saratani inayosimamiwa na shirika moja lisilo la serikali. Hapa wanaweza kutunzwa na kupumzika wakisubiri matibabu hospitalini, na nimefika hapa kukutana na mmoja wao. Monica Chotazara amekuwa akiuguza saratani ya mlango wa kizazi tangu mwaka 2006. Yeye kama wengine wengi aliacha akihangaika baada ya mashini za zamani kuharibika. Monica hakuwa na bahati kupata matibabu ya mionzi ng'ambo kama walivyofanya wachache.
Batugamba okutoola ssente.
Kulikuwa na wakati niliandikiwa kutibiwa kwa mionzi mara mbili, lakini sikuwa na pesa. Nilikaa mwezi mzima bila matibabu, kwa hiyo niliishi kwa dawa ya morphine kuniondolea maumivu.
Sifunye ddagala chemo.
Taasisi ya saratani hupokea wagonjwa 37,000 kila mwaka, sio tu kutoka Uganda bali pia nchi jirani. 70% kati yao wanahitaji matibabu ya mionzi. Lakini kwa Daktari Oriem, Maendeleo haya mapya yanampa matumaini.
In less than a year, we are likely actually to have an upgraded, or what I would call an updated form of machine called Linac or linear accelerator in the country.
Katika kipindi cha mwaka mmoja tutakuwa na mashini ya kisasa zaidi nchini inayofahamika kama LINAC au Linear Accelerator, na itakuwa ni moja katika ya mashini 4 ambayo tutakuwa nazo.
And that is going to be one of four others that we are going to acquire.
Waendesha kampeni juu ya saratani wanaeleza kwamba serikali inafaa kuimarisha mpango wa afya wa hivi sasa.
If we learn from the example
Ikiwa tutajifundisha kutokana na mfano wa Morocco, kile walichokifanya ambacho kiliimarisha mpango wao wa kupambana na saratani na ambao ulikuwa ni mpango wa miaka 10, ilikuwa ni kuwekeza zaidi kifedha mara kwa mara, na nafikiri walitenga kama dola milioni 80 za Marekani kila mwaka kwa ajili ya saratani. Tunahitaji kufanya hayo hapa.
Ulimwenguni inapendekezwa kwamba inafaa kuwa na mashini moja ya mionzi kuwahudumia kila robo milioni ya watu, huku mzigo wa saratani ukiongezeka kila kukicha. Itakuwa ni muda mrefu kabla ya matibabu ya kutosha yatawafikia raia wote wa Uganda. Isaac Mena, BBC, Kampala.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameonyesha dalili ya kubadili mawazo kuhusiana na msimamo wake kuhusu adhabu ya kifo. Amesema amekuwa akisita kuidhinisha adhabu hizo kwa sababu ya imani yake ya Kikristo. Mara ya mwisho kwa adhabu ya kifo kutekelezwa nchini Uganda ni mwaka 1999. Lakini katika mahafali ya maafisa magereza, Rais Museveni amesema anaamini kutotekelezwa kwa adhabu hiyo kunawafanya watu wengine wadhani wanaweza kuua na kutoadhibiwa ipasavyo. Waziri wa afya wa Kenya Cleopa Mailu ametaka kuwepo na uchunguzi kuhusiana na madai kuwa kina mama waliojifungua wamekuwa wakinyanyaswa kijinsia katika hospitali kuu ya Kenyatta mjini Nairobi. Taarifa zilizozagaa katika mitandao ya kijamii zinadai kuwa kina mama hao wamekuwa wakishambuliwa na wafanyakazi wa kiume wakati wakitoka katika wodi moja kwenda nyingine. Mamlaka za hospitali zimesema hazijapata malalamiko yoyote kuhusiana na swala hilo. Waziri wa ulinzi wa Marekani Jim Mattis amesema jeshi la Marekani halina budi kuangazia zaidi jinsi ya kupata nguvu dhidi ya mataifa makubwa kama China na Urusi badala ya kupambana na ugaidi. Akiwasilisha mkakati wa ulinzi wa nchi hiyo, Jenerali Mattis ameonya kuwa Marekani imepoteza nguvu zake katika kila nyanja za kijeshi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Watafiti nchini Marekani wamepiga hatua kubwa katika kutibu saratani. Wamesema huenda hivi karibuni kupimwa damu kukawezesha mgonjwa kugunduliwa ikiwa anaugua saratani. Hata hivyo, wameonya kwamba kuna haja ya kufanyika uchunguzi zaidi. Baada ya karibu miaka miwili ya kusubiri, hospitali kuu ya Mulago mjini Kampala nchini Uganda hatimaye imeweza kupata mashine mpya kwa ajili ya wagonjwa wa saratani. Mashine ya awali na ya pekee nchini iliharibika mapema mwaka 2016. Serikali ya Tanzania imesitisha usajili wa meli mpya mpaka hapo itakapotangazwa vinginevyo. Rais John Pombe Magufuli ametoa agizo hilo kupisha uchunguzi kufuatia taarifa za kukamatwa kwa dawa za kulevya katika meli zinazopeperusha bendera ya Tanzania nje ya nchi ambazo mpaka sasa zimefikia meli 5. Sambamba na kusitishwa kwa usajili huo, Rais Magufuli amewaagiza mawaziri wa usafirishaji wa Tanzania bara na visiwani pamoja na vyombo vya dola kufanya uchunguzi wa kina kwa meli zote 470 zilizosajiliwa nchini humo.
Kuanzia leo hakuna kutoa leseni kwenye meli yoyote mpaka swala hili litakapokuwa solved. Hakuna kutoa registration kwa meli yoyote ya kutoka nje, iwe Tanzania bara iwe Tanzania visiwani, mpaka baada ya timu hii itakapomaliza kufanya kazi zake. Lakini pia baada ya kazi hii kukamilika, taratibu sasa za kutoa leseni kwenye meli Ambazo zinataka kutumia bendera ya nchi yetu ni lazima iwe coordinated na pande zote za muungano, na vyombo vya ulinzi na usalama vyote vihusike.
Ni Rais John Pombe Magufuli huyo wa nchini Tanzania. Na sasa naungana na Balozi Augustine Mahiga ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Tanzania. Karibu sana Balozi Mahiga. Utaratibu wa usajili wa meli hizi ukoje? Maanake kiasi cha meli za nje kutumia vibaya usajili wao.
Kuna utaratibu wa aina mbili wa kusajili meli hapa Tanzania. Usajili wa kwanza ni ule unaofanyika na Sumatra, ambapo ni hapa Tanzania bara, na huu unahusisha meli ambazo zinatumika hapa nchini na ambazo ni mali ya Watanzania au wakiwa katika ubia na watu kutoka nchi za nje. Utaratibu wa Sumatra hauhusiki katika kusajili meli za nchi za nje au ambazo sio za Watanzania. Lakini Zanzibar nao wana utaratibu wa kisheria wa kusajili meli. Wao wanaweza kusajili meli za nchi za nje hata kama hakuna Watanzania wenye ubia au Watanzania ambao wanazo meli hizo. Ingawa pia wanaweza kusajili meli nyingine ambazo zinatumika hapa nchini.
Naam.
Kwa utaratibu huo,
Agizo la kusitisha, samahani balozi, agizo la kusitisha usajili hadi uchunguzi ufanyike, unahisi itasaidiaje kukabiliana na matumizi mabaya ya usajili?
Sumatra utasaidia sana kwa sababu kutakuwa na kamati ya pamoja ya Tanzania visiwani, yani Zanzibar na Tanzania bara, ukijumlisha wizara za uchukuzi na vyombo vya ulinzi na usalama na wizara ya mambo ya nchi za nje. Itatusaidia pia kuweza kutazama zile meli 470 ambazo tayari zimeshaandikishwa ambazo ziko huko nje na kutazama uwezo wake, taratibu zake na asili yake, kwa sababu tutafanya kazi aina mbili. Kwanza, kuchambua upya zile meli ambazo tayari zimeshaandikishwa na tuone jinsi utaratibu ulivyotumika kuziandikisha. Na pili, kabla ya kuendelea kuandikisha, itabidi tuweke utaratibu wa kufanya upekuzi na kujiridhisha kwamba meli hizo kwanza zinafaa kutembea baharini, alafu hazina rekodi ya uhalifu au uwezo wa kuweza kubeba meli hizo au udanganyifu ambao kama ule umekuwa ukitumika sasa kubeba silaha au kubeba madawa ya kulevya au kujiingiza katika usafirishaji wa silaha ambazo zimekataliwa.
Kwa hiyo Balozi Mahiga, kwa jinsi ya kauli yako, ina maana mwanzo kwani kulikuwa hakufanyiki uchunguzi wa namna hivyo kujua kama hizo meli hazina mambo ambayo hayafai, kama hivyo zinakutwa zina dawa za kulevya au la? Mwanzo mlikuwa hamchunguzi masuala kama hayo kama serikali?
Kulikuwa na utaratibu wa kuchunguza, lakini tunadhani uchunguzi huo ulikuwa hauendi kwa kina zaidi. Lakini kubwa ni kwamba hizo meli baada ya kuandikishwa hazitazamwi tena mwenendo wake huko katika bahari, kwa sababu unatakiwa baada ya kuandikisha na kujiridhisha kwamba zinaweza kufanya kazi ya biashara, uendelee kuzifuatilia na kuona kama masharti ambayo wamepewa wanayafuata. Inaonekana baada ya matukio haya mabaya mazito na ya mfululizo na ya mara kwa mara, uwezo wa kuweza kufuatilia hizi meli na hata taarifa ambazo hizi meli zinatoa kuhusu uwezo wao ulikuwa haudhibitiwi vya kutosha.
Balozi, binafsi bila shaka umepewa jukumu la kulisimamia hili, unaelezaje taswira ya Tanzania hasa katika jumuiya ya kimataifa baada ya meli hizo kukamatwa?
Haipendezi. Tumekuwa tukipokea malalamiko kutoka Umoja wa Mataifa, tumekuwa tukipokea malalamiko kutoka nchi mbalimbali, kwa mfano nchi kama Ukraine, nchi kama Cyprus, ambapo meli zetu zinakwenda katika maeneo ambayo yamekatazwa, na nchi nyingi zimekuwa zikituletea malalamiko kwamba kitu kinachofanyika sasa hivi si halali, kinakwenda kinyume na taratibu za kimataifa na hasa vikwazo ambavyo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limewekea jumuiya ya kimataifa pamoja na Tanzania.
Shukran sana. Ni Balozi Augustine Mahiga huyu ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Tanzania. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Shukrani kwa kusahau jina langu, lakini naam, karibu. Meneja wa Manchester United Jose Mourinho amejitokeza kuondoa minong'ono iliyoko juu ya mchezaji Alexis Sanchez kuhamia Man U. Mourinho amesema hakuna siri yoyote kuwa ni kweli wako katika mazungumzo kumnunua mchezaji huyo. Jana Arsene Wenger alisema kuna uwezekano mkubwa kuwa Sanchez atahamia Old Trafford. Mchezaji wa kiungo cha kati wa Man U Henrikh Mkhitaryan ndiye anatazamiwa kubadilishiwa Sanchez. Mourinho alisema haelewi ubishi unatokana na nini, kwani hata mwenzake Wenger ameshatangaza kwa kauli wazi kabisa. Sanchez wa miaka 29 anamaliza mkataba wake na Arsenal mwezi Juni. Na iwapo kuna yeyote aliyekuwa anamuinda kiungo wa kati wa Manchester City Fernandinho, basi asahau kabisa. Man City wamemfungia ndani kwa mkataba wa miaka miwili zaidi hadi mwaka 2020. Mchezaji huyo wa miaka 32 kutoka Brazil alinunuliwa kwa pauni milioni 30 kutoka Shakhtar Donetsk mwaka wa 2013 na katika msimu wake wa kwanza akashinda ligi kuu ya England na kombe la ligi. Fernandinho amesema kwamba anaamini City ndio klabu iliyo na mwelekeo mzuri zaidi kwa sasa na anataka kukaa huko muda mrefu iwezekanavyo. Bingwa wa Brazil Pele amelazwa hospitalini baada ya kuzirai leo kutokana na kile kinachosemekana kuwa uchovu. Pele wa miaka 77 sasa alikuwa amepangiwa kusafiri London hapo kesho kwa dhima iliyoandaliwa kwa heshima yake na shirika la waandishi wa michezo. Pele ambaye ndiye mchezaji wa pekee kuwahi kushinda kombe la dunia mara tatu amefanyiwa uchunguzi wa kina wa afya na amekutwa kuwa na uchovu tu. Daktari wake wanasema kuwa amepewa maji kwa wingi na hawajakuta dalili za ugonjwa wowote. Akitazamiwa kwa mchezaji bora zaidi duniani, Pele amefunga mabao 1281 kati ya mechi 1300 alizowahi kucheza katika kipindi cha miaka 21. Guinea wamemfuta kazi kocha wao Kanfri Bangura Muhammad baada ya timu yake kubanduliwa kutoka kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa nyumbani CHAN yanayoendelea nchini Morocco. Kocha huyo ambaye pia anajulikana kama Lap amekiongoza kikosi cha Guinea cha kitaifa pamoja na kikosi cha kombe hilo la CHAN tangu mwaka 2016. Guinea hawakufuzu kuingia robo fainali kutoka kundi lao la A baada ya kuaibishwa na Sudan na kisha Morocco siku ya Jumatano. Shirikisho la soka la Guinea pia limewasilisha malalamiko juu ya mchezaji mmoja wa Sudan wanadai hakustahili kuwa katika timu. Wanaamini mchezaji Alsami Alsawi alisaini kuchezea Libya klabu ya Al Ittihad tarehe 30 Disemba. Sheria za CHAN zinasema lazima wachezaji wote wawe wanachezea nyumbani pekee. Naam, tayari kunao waliojitengea nafasi katika robo fainali hapo jana, Zambia na Namibia. Zambia walilaza Ivory Coast 2-0 huku Namibia wakikokotana na Uganda hadi dakika za mwisho kumaliza kibahati kwa 1-0. Mechi za leo kama unavyo hapo, Rwanda inakutana mjini Tangiers na Equatorial Guinea katika kundi lao C, huku Libya na Nigeria nao wakimenyana. Naam, ni hayo nilikuwa nayo katika michezo. Mimi nakumbuka jina lako Zuhra.
Hata mimi nalikumbuka bwana Dayo. Tuelekee nchini Zambia ambapo inakabiliwa na mlipuko wa kipindupindu. Mlipuko huo ulianza mwezi Oktoba mwaka jana na umesababisha vifo vya zaidi ya watu 70 nchini humo. Katika mji mkuu Lusaka kumekuwa na wagonjwa zaidi ya 3,000. Serikali kwa upande wake imechukua hatua ya kuwafukuza wachuuzi mitaani, jambo ambalo limewaacha mamia ya familia bila namna ya kujitafutia riziki. Alex Muridhi anasimulia taarifa hii.
Brighton Ponde ana watoto 7. Amekuwa akiuza ndizi kwa miaka 16 sasa ili kuikimu familia yake. Lakini baada ya kuzuka kwa mlipuko wa kipindupindu mwaka jana, duka lake ni mojawapo ya yale yaliyofungwa na mamlaka katika juhudi za kupambana na ugonjwa huu.
Our business has been affected in that we have not been selling for 13 days now.
Biashara yetu imeathirika kwani hatujaweza kuuza chochote kwa siku 13 sasa.
They have destroyed our things here without any notice.
Wameharibu mali yetu bila taarifa yoyote.
Our business, it is hand to mouth. How can we survive?
Lazima tuuze kila siku ili angalau tupate hela ya kujikimu.
Our children are qualified to grade 8 to grade 10.
Watoto wetu wanajiunga na shule za upili na hata vyuo vikuu.
Even some are going to the university. Now, how are we going to live? How are we going to cope up with the situation now?
Tutakabiliana vipi na hali hii?
Fujo ilizuka baada ya serikali kufunga baadhi ya masoko yaliyoko kando kando mwa barabara mjini Lusaka katika jitihada za kusitisha uuzaji wa vyakula na vinywaji katika mazingira yanayosemekana kuwa yasiyo safi, yanayowezesha kipindupindu kuenea. Wachuuzi wana umuhimu mkubwa wa kisiasa nchini Zambia ifikapo wakati wa uchaguzi. Wanasiasa hung'ang'ana ili kuwashawishi kuwapigia kura. Lakini sasa inaonekana serikali haiko tayari kutelekeza afya ya umma kwa sababu za kisiasa, hata kama inamaanisha kutumia vitoa machozi kwa kundi hili muhimu la wapiga kura. Kwa mamlaka ya jiji, hatma ya wachuuzi ni suala la kushughulikiwa wakati mwingine. Kwa sasa kuna dharura ya kutatuliwa.
We know that people go in the streets to sell as a source of livelihood.
Tunajua kwamba watu huuza mitaani kutafuta riziki.
On the other side, we know that these same people, and because of street vending, is what's causing the garbage situation in the city become unmanageable.
Kwa upande mwingine, tunafahamu kwamba ni kwa sababu ya watu hawa na uchuuzi wanaofanya mtaani inayosababisha hali ya taka kutodhibitiwa.
What we need is to construct markets in communities so that people don't come to sell from central business districts.
Tunachohitaji kufanya ni kujenga masoko ya jamii ili watu wasije katikati mwa mji kuuza.
Mbali na kutumia wanajeshi kuwazuia wachuuzi kutorudi mitaani, serikali imekuwa ikifunga migahawa maarufu, wakiwatuhumu kwa kutofikia viwango vya juu vya usafi. Lakini wamiliki wa biashara wameihimiza serikali kuwajibika zaidi.
Imetuathiri pakubwa. Ni kama tumerudi nyuma kwa miaka 7 hivi. Hili swala la kipindupindu limekuwepo kila mwaka wakati wa msimu wa mvua. Wizara husika haikupaswa kusubiri hadi hali hii idorore hivi.
Kinga ni bora kuliko tiba, lakini huenda haitachukua muda mrefu kabla wachuuzi kurudi mitaani. Baadhi ya vikwazo vimelegezwa hivi karibuni, lakini serikali haiwezi kumudu kuacha kundi hili kubwa la wapiga kura bila riziki. Alex Mureithi, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na ni kuhusiana na saratani. Selemani Van Mkungu hapo utamuona kupitia Facebook anasema yametokea Singida, anapendekeza kila nchi ianzishe harambee kabambe kutokomeza saratani duniani. Liandaliwe fungu la pesa kwa wanasayansi wazidi kufanya yao ili kupatikane tiba na kinga ya saratani. Desire Nzigamasabo wa Bujumbura, Burundi, anashauri serikali ya Uganda kufanya kampeni ya kuhimiza raia wake kujipimisha katika sekta mbalimbali za afya. Na Ulrich Peru wa Arusha anasema watu hawatambui elimu kwa jamii ndio suala la msingi, jamii ipate elimu kuhusu saratani. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hapo tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na habari kuu usiku huu, watafiti nchini Marekani wamepiga hatua kubwa katika kutibu saratani. Wamesema huenda hivi karibuni kupimwa damu kukawezesha mgonjwa kugunduliwa ikiwa anaugua saratani. Hata hivyo, wameonya kwamba kuna haja ya kufanyika uchunguzi zaidi. Baada ya karibu miaka miwili ya kusubiri, hospitali kuu ya Mulago mjini Kampala nchini Uganda hatimaye imeweza kupata mashine mpya kwa ajili ya wagonjwa wa saratani. Mashine ya awali na ya pekee nchini iliharibika mapema mwaka 2016. Na hatimaye wavuvi hawa naona hawatosahau siku hii. Hebu waone hapo. Tizama, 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 tizama. Unaona boti jingine linawajia, wanapunga wala chupu chupu wapoteze maisha baada ya boti moja kuwavaa kisawasa. Waangalie, wanawaonyesha jamani, sisi tupo hapa, wala habari hana huyo jamaa huyo. Boti Nyangu Menyu kama unavyoliona hapo, inaripotiwa huyo mwenye boti amewashtaki na inadaiwa alikuwa akiendesha boti hiyo alikuwa akashughulika na simu. Wavuvi hao walipata majeraha kidogo. Ushauri waliotoa ni kuvaa jaketi za uokoaji, maana ndizo zilizowaokoa.
Naam, tutakomea hapa Dira ya Dunia. Shukran, tukutane wiki ijayo.
Mimi Zuhra Yunus, mlale unono, weekend njema.